Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe wewe mtazamaji ambaye bado hujawahi kusubscribe channel yako pendwa Mnyasa Media, basi unaweza kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na ukishabonyeza hapo basi washa alama ya kengele ama notification iliyoko hapo ili kupata video zetu moja kwa moja mara tunapoziweka hewani ama kuwa live katika vipindi vyetu mbalimbali. Sasa kuna mchezo ambao ulibidi ufanyike kule nchini Morocco kati ya wenyeji RS Berkane na wageni wao USM Alger katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hasa mchezo huo bwana umeingia dosari kutokana na USM Alger bwana kugoma kwenda uwanjani kucheza mchezo huo wa raundi ya pili dhidi ya RS Berkane. Ikumbukwe katika raundi ya kwanza bwana, mchezo ambao ulibidi ufanyike kule nchini Algeria ndani ya jiji la Algiers. Bwana hawa RS Berkane bwana waligomea kucheza ule mchezo kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba jezi zao ambazo walitoka nazo nchini Morocco kwenda nazo kule nchini Algeria hazikuweza kufika uwanjani, kwamba zilizuiwa katika uwanja wa ndege. Sasa kile kitendo bwana RS Berkane bwana wakagomea, na kule walipofika vyumbani bwana wakakuta jezi zingine, sio jezi zile ambazo walifika nazo kutoka nchini kwao Morocco. Hizo nchi mbili bwana, kati ya Morocco na Algeria zina mzozo wa kidiplomasia, kitendo ambacho kinatia ugumu sana soka lao kuendelea, kwa maana ya nchi mbili hizo kama timu mbili zimepangwa kucheza pamoja, basi kunakuwa na misugano kama hiyo. Wakati mwingine mpaka timu za taifa mambo kama hayo huwa yanatokea, kugomea na kuwa na mizozo kama hii ambayo imetokea. Kitendo hicho bana ambacho kimefanywa na USM Alger huenda ikapelekea kupigwa adhabu kali. Lakini katika mkondo huo wa kwanza ambao ulibidi ufanyike mchezo wa kwanza kule nchini Algeria, baada ya yale kutokea basi CAF wakaizawadia RS Berkane zawadi ya alama tatu pamoja na magoli matatu katika mkondo wa kwanza kwa maana ya mechi ya ugenini. Sasa leo ilibidi upigwe mchezo huo kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane kule nchini Morocco, ambapo mchezo huo ungetoa taswira ya kwamba nani anaenda fainali na nani anatolewa. Sasa kwa kitendo hicho bwana ambacho kimefanyika, bwana USM Alger bwana wamegoma kupeleka timu yao uwanjani kutokana na hicho ambacho pengine kilitokea cha kupokonywa alama tatu na kunyang'anywa magoli matatu na kupewa mpinzani wao RS Berkane. Wewe unafikiri nini kifanyike hapo kumaliza huo mzozo? Wengine wakasema labda pengine wangechagua nchi moja ambayo itaweza kuendesha michuano hiyo tofauti na hizo nchi mbili, kwa maana ya Morocco pamoja na Algeria. Basi wangetafuta nchi nyingine ambazo wangeichagua ili iweze kusimamia michezo hiyo kwa maana ya USM Alger dhidi ya RS Berkane. Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaweza kudondosha comment yako hapo. Unafikiria nini? Nini kifanyike? Nani atolewe? Nani apigwe rungu kati ya USM Alger ambaye amegoma kupeleka timu uwanjani kama ambavyo RS Berkane aligoma kuingiza timu uwanjani? Hatujui kwa upande wa USM Alger kwa nini amegomea kupeleka timu uwanjani, na hatujui nini kitakachofuata baada ya hapa. Lakini mambo kama haya yanapotokea, CAF pengine wanaweza kushusha lungu kwa timu ambayo itaonekana na makosa, ikiwemo kufungiwa kuto kushiriki michuano ya CAF ambayo inaandaliwa na CAF ngazi ya virabu kutokana na mambo kama hayo ambayo yamejitokeza. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha comment yako hapo tujue na wewe unazungumzieje kuhusiana na sakata hili. Lakini nikuombe sana wewe ambaye huja subscribe uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Ubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media uweze kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa.